Wewe aliyesema uje nyumbani kwangu sasa hivi ni nani? Si nimesha kufukuza wewe? Aliyekuleta huku nyumbani kwangu ni nani? Eh? Sitaki kukuona binti. Na kuanzia sasa hivi, yaani hizo ngwaranja ngwaranja zako hapa nyumbani sitaki kuziona. Nimeshamwambia na baba yako, yaani hapa sitaki kukuona. Takataka mkubwa we, una kazi ya kuniharibia familia. Familia yenu imeharibika, ieleweki. Umekuja huku na mimi unataka kuniharibia familia yangu. Sikiliza nikwambie Hadija, mimi ndo niliye kuingiza huku ndani na mimi ndo ambaye nitakutoa huku ndani. Umesikia? Na Bili amesema hana kazi kabisa na wewe, anataka aoe mke mwingine. Unajaza tu kiwingu hapa. Hebu fanya uondoke. Mama mkwe, nadhani haunijui vizuri mimi. Jina langu naitwa Hadija. Ni mtoto tena mtoto wa mtaani kweli kweli mama mkwe. Mama mkwe, Bili gani? Alikwambia Bili anawika? Jogo lenyewe haliwiki wala yani halina shughuli. Una kazi ya kunisumbua. Bili gani? We una mtoto we? Yule ni mtoto. Mtoto wa kiume yuko vile. Hebu mama sikiliza nikwambie. Kama ulikuwa unajua mimi nitakaa hapa nikae na muangalia Bili na msubiria Bili, umechelewa. Sasa hivi nina Laazizi wa moyo wangu ambaye anautuliza moyo wangu, na siku ukija kumjua chali kifo moja kwa moja. Na sitokuhurumia mama mkwe kwa sababu haya uliyataka mwenyewe. Ulilitikisa jumba baba likaanguka makuti. Sasa subiri nyumba nzima kuweza kumalizikia. Nenda kakae huko, tulia mama mkwe. Nitakufurahisha na show. Na mimi ndo kwanza nimekuja kuchukua virago vyangu, na nyumbani kwenu hata sipataki. Yaani umeshaniibia, umeiba sasa huku ndani umetosheka sasa, tumekung'arisha, ulikuja umepauka kama mbuzi. Yaani hayo miguu ilikuwa ikamati mafuta, yaani hiyo sura imetaatasuka kama kitu gani. Sasa hivi tumekung'arisha, tumekupiga vitu vya moto, umelelembuka sasa, yani umerendemka. Sasa hivi ndo umeona sasa uanze kuondoka, si ndio? Umeanza kuona una kiburi, yaani hauwezi binti, utapakumbuka hapa nyumbani chakula ulichokuwa unakula ya bure, utaikumbuka sana hapa nyumbani. Mama mkwe, sikiliza nikwambie, wewe ulivyo na kisirani mama mkwe. Yaani nashangaa hata baba mkwe alikuvumiliaje. Mwanamke una kisirani, mwanamke umechachuka kama vitu gani? Unakaa sehemu ambayo una uwezo wa kula, una uwezo wa kuenjoy maisha, lakini umetatasuka, sijui ukoje. Ngozi yenyewe hiyo haina nuru mama mkwe. Sio tu kwa sababu ya uzee, kwa sababu wewe ni mzee usiyeridhika. Alafu sikiliza nikwambie mama mkwe, mimi ningekuwa nimerendemka kwa chakula chenu, yule Pendo ambaye mnamtesa kule angekuwa amerendemka zaidi ya mimi. Yule Amina ambaye yuko kule jikoni angekuwa amerendemka zaidi ya mimi. Lakini mimi hichi ni chuma cha Mjapani, na chuma hichi kimetoka Germany kikapita Japani, sasa kikatua hapa. Umesikia mama mkwe? Hebu niangalie vizuri. Mimi kwanza mtoto naita. Mimi kwanza mtoto mashallah mama mkwe, mimi mashallah, na najiamini tena, najiamini kweli kweli. Kwenye sura ndo kabisa mashallah, Mwenyezi Mungu ameweka kazi yake kweli kweli hapa. Wewe sasa mama mkwe ukiangalia yani ningekupa kazi, yani kazi ambayo ningekupa sana ungekuwa hauna hela. Labda kazi yenyewe ningekupa ya kutisha watoto, kwa sababu hiyo ndo kazi inayokufaa na inakufaa vizuri kwa sababu ya hiyo sura yako ilivyokaa na makunyanzi ulivyoyaweka, basi utasema sijui kitu gani jamani, sijui ukili wa bibi. Mama mkwe, hebu punguza nyodo, punguza kisirani, walee wakwe zako vizuri. Mkwe anavyokuja ameolewa na mwanao, sio kazi kumfatafata hapo makalioni kama sijui kitu gani. We kama sijui mwalimu wa sekondari, sijui tena unamfata mtoto, sijui aelewi, sijui kitu gani. Sisi ni watu wazima, tunapokuja kwenye ndoa zetu, ina maana tunataka nafasi. Mume anataka nafasi, lakini mama mkwe kila mahali we upo, umekuja, umezengea, umekaa mbele yangu na Bili, umekaa sijui nini, unamchanganya Bili. Haya sasa Bili nimekuachia, nenda naye mama, safari njema. Yaani kwa ile mahari yangu nilivyotoa nyingi, unanitukana leo, unaniambia umeniachia Bili. Ina maana unataka mimi nitembee na Bili mtoto wangu? Yaani wewe una akili nzuri kweli? Hadija, umefikia hapo? Baada ya kukutoa kule kwenye kile kijumba kidogo, yaani na kutoa na kupuputa puputa ukungu, leo umekuja umekaa kwenye banga, leo unaanza kujidai wewe sasa, wewe unajua kuliko wanawake wote huko barabarani. Yaani umejua, yaani umeng'aa, unaanza kuvaa visuruale vinabana, basi vinashika hivyo vimakalio, unajiona sasa wewe sasa umekuwa ni boss, yaani umekuwa sasa ni mheshimiwa rais, rais anapita. Sisi wengine ni takataka, kwa sababu tulikubeba tu tukakulipia mahari nyingi katika familia yako. Hadija, utapakumbuka hapa nyumbani. Wala, wala Hadija.
Mama mkwe, weka akiba ya maneno, manake tantalata tantalata tantalala, ukute hata huyo mume wako akifa, hizo mali hujaandikiwa wewe. Umeshachunguza vizuri, ukute hata baba mkwe na watoto wengine anakusanifu tu. Umeangalia vizuri mama mkwe, utakuja kubaki kapa na kuambia shoga yangu, wacha nikueleze, mimi huyo nakiondoa, najitoa tena, najitoa mazima, wala utonisikia kwenye ngwaranja ngwaranja napiga kwenye vigeti vyako huko. Nilikuwa najua matajiri mnaishi vizuri, kumbe matajiri wenyewe mnaishi vibaya, maisha yenyewe magumu, kazi kula, yani umekula mboga za majani mpaka sasa hivi ukienda chooni unasikia yani mambo yanayokuja ni kijani kijani tu. Kuwaza kwenye uwazi, yani ukiona kijani unaona kama sijui umekutana na kitu gani. Mama mkwe, wacha wacha wacha. Watu wanaishi, tunaishi uswahilini, lakini at least kubadilisha vimboga hivi mama mkwe, uwezo tunao. Sikiliza nikwambie mama mkwe, umezidi. Mama mkwe gani wewe jamani? Mama mkwe wote duniani wangekuwa kama wewe, watu wangeolewa kweli, watu wangeishi kweli. Hichi ni kizazi cha digitali. Endelea kumcontrol Pendo. Kwa hapa kwa Hadija umefika mwa. Kwa hiyo Hadija, sasa hivi umekuja kwenye familia yangu unajidai unaijua familia yangu kuliko maelezo. Yaani umekuja umefanya ungumbaru wako, umepita, umeshasambaza virusi vyako, sasa hivi umeamua sasa unataka uondoke. Si ndio Hadija? Aya, nenda mama, nenda salama, fika salama. Tuone huko utakapokaa ni nani ambaye anaweza akakuvumilia wewe Hadija. Na huo mdomo ambao uko nao Hadija, yaani mdomo kama shimo la choo. Sijui nani ambaye anaweza akakubeba wewe. Sielewi ni nani anaweza akakubeba wewe kisokolo kwinyo. He, mjomba, bado upo? He, nikajua tayari utakuwa umeshakata tamaa, umenirejeshea nyumba yangu. Lakini nakuona ndo kwanza, yani kama makazi ndo ushayaweka tena. We mjomba, kwako waondoka lini? Hebu nipe taarifa waondoka lini, kwa sababu mjomba, mimi nataka nijifarague na mpenzi wangu baadaye katika nyumba yangu. Usinitie kabalaro, yani nashindwa kufanya mambo yangu. Mjomba vipi? Mbona wang'ang'ania nyumbani kwangu, una shida gani wewe? Ulitafuta mali ambazo ziko hapa. Kajumba kadogo lakini ni ka kwangu. Mjomba, lini waondoka mjomba? Hebu tusemezane leo.
Yaani unanikosea adabu mimi. Unaniambia unataka kumleta yule macho kulala wako. Umlete macho kulala hapa. Hapana, afiki mtu hapa. Yaani mimi kama baba mwenye nyumba nitasimama niruke viunzi vyote. Ah? Nyinyi si mliamua kuondoka mkahamia kwenye bangalo la Hadija. Asikia Hadija anazinga la bangalo. Sijaenda huko bado, nataka nikafanye ukaguzi katika hiyo nyumba. Ai, mjomba, unajua ni baraka anapofika nyumbani kwako.
Heye, heye, heye. We mjomba, kwenye bangalo gani uende ukamtie mtoto wangu tashtiti ukampelekea Hadija upuuzi? Yaani hapa ulipo mwenyewe umeng'ang'ania kwa hiki kijumba ambacho umekikuta. Ukienda kwa Hadija wewe utaondoka. Ina maana wewe ndio utaenda kuleta mambo yako yasiyofaa. Mjomba, sikiliza nikwambie, kalisha makalio yako hapa, na ukichoka beba kibegi chako kile, kacha mganga wa kienyeji, wai nyumbani haraka. Manake uko nyumbani kwenyewe nakwambia shangazi ameniambia ameuza kila kitu, na pale ulipomwacha haumkuti tena kwa tamaa zako za kukaa mjini. Endelea kujisubirisha. Alafu sikiliza nikwambie mjomba, huyo mwanaume wangu anakuja vizuri. Sijakwambia wewe uendelee kukaa hapa ukakamae hapa. Usinishurutishe kwenye nyumba yangu. Aliniacha mume wangu akafa sembuse wewe. Mjomba, fanya chapa lapa uondoke huko. Sikiliza nikwambie mjomba, Hadija baba apata mchumba, huyo mchumba anamwekezea. Sasa akukute wewe mjomba unavotoa macho yako. Waru waru mjomba, punguani. Si unataka kumharibia mtoto wangu? Hebu fanya mjomba urudi kwako bwana. Nini kujitia shu mjomba, mtu mzima wewe kukaa kwenye majumba ya watu? Ah, utamwisho utakuja kufia kwenye majumba ya watu sasa. Tukose mahali pa kulilia msiba.
Yaani hapa ninapokuambia hakuna mahali ninapoelekea. Yaani hapa ndo kama nimefika. Yaani ni kama ni mti, ni mizizi imeweka. Alafu sikiliza nikwambie. Na kale kasichana kangu kana jidai kajanja, yani kananiambia mimi kama ni kaja wazito, nitakafukuza, nitakafurusha. Oho,